Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba letu.
Wazalendo, umoja upo? Upo. Wazalendo, umoja upo? Upo sana.
Hiyo ni kauli ya umoja wao wakijigamba watasaidia serikali yao kuliko serikali kutegemea majeshi ya kiukanda yasiyoleta suluhisho kwa mujibu wao. Makundi haya yanasema nia yao kubwa sio kwenda Kivu Kaskazini kwa kuwa kulingana nao kuna wazalendo wengine wanaolisaidia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye shamba za mapigano maeneo hayo. Mpango wao ni kujiandaa kila kundi na kila mshika silaha pote alipo katika mikoa hiyo mitano ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayokodolewa jicho na mataifa jirani kama wanavyosema wazalendo hao. Makundi haya yataja kuumwa na kauli ya rais wa Rwanda Paul Kagame ya kusema kuwa jeshi la Kongo limevuka mstari mwekundu na kauli za kwamba tarafa za Masisi na Rutshuru kuwa ni ardhi ya Rwanda kwa kuwa kuna tamaduni na lugha za Kinyarwanda eneo hilo la Kivu Kaskazini. Swala la kusema kwamba mipaka ikaguliwe kwa kuwa Rwanda ilikuwa na maeneo kadhaa katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wapiganaji hao wasema hilo haliwezi kuwezekana, ni ndoto. Akunju Alulacha ni msemaji wa makundi hayo yaliyojiunga mnamo mwezi Februari mwaka wa 2023 hii katika misitu ya Kivu Kusini.
Tumekutana kwenye mkutano huu ili kuweza kabisa kupiga macho kwa mbali, kujipanga, kujua kipi ambacho tutafanya ili kwamba adui huyo aweze kuondokana katika nchi yetu ya Kongo. Nadhani M23 kwa ndoto jana walisikia kama hichi chama kimeamka. Bwana Willy Ngoma na wenzake walipo mababu kule waliamsha chama na kinakuja kwa ajili ya ukombozi wa nchi. Swala la usalama wa nchi ni swala ya Wakongomani wote. Tunataka kusema hivi ya kwamba vita vilivyo mashariki ya Kongo vinakoma. Tulikuwa kwenye kikao na mababu wametuhakikishia, nawapatia siku 3, mtasikia M23 inaondoka. Watu wa Goma ambao wanateseka tunawapa pole.
Makundi haya yasema mambo yao hayatofichwa kwa kuwa rais ameomba kuundwa kwa makundi ya sungusungu kulisaidia taifa kwa uvamizi wa Rwanda. Rene Itongwa Mkandama ni mkuu wa kundi moja kubwa la Wamaimai wapatikanao misituni mwa tarafa la Uvira. Amechaguliwa kuongoza muungano huo mpya. Hadharani anakula kiapo.
Ninaahidi kuwa kiongozi bora mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanamemba wote wa muungano huu. Nitatenda kwa haki na uhodari nyadhifa hii kwa faida ya nchi na ya wananchi wa Kikongomani. Ee Mwenyezi Mungu, uniwezeshe.
Alonda Bita Alida aliwahi kuwa afisa wa jeshi la taifa la Kongo, akatumika na wapambanaji wengine kama vile Jenerali Lwenda Madunia Abumi na William Amuri Yakutumba. Huyu ameungana na muungano huo mpya, naye akisema ni kujikusanya kuwa ngao ya taifa. Pia anaapishwa hapa.
Nimeteuliwa nafasi ya kivita, njo opération. Ninaahidi ya kuwa kiongozi bora mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanamemba wote wa muungano huu.
Bwana Asani Mangungulu kwa ujuzi wake wa vita vya maji, naye aingia katika muungano huu. Kiapo chake ni:
Uishi uzalendo wetu, uishi ukombozi wa nchi yetu. Asante.
Mpiganaji anayeitwa Mwaka Tango 4 toka kundi lingine linalomiliki silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ndiye amechaguliwa akida wa vita vya maji. Kiapo chake kinasomwa na msemaji wao kama ifuatavyo.
Mimi Mwaka Tango 4 nimeteuliwa kushika nyadhifa ya kuwa kiongozi wa majeshi ahusikaye na maji. Ninaahidi kuwa kiongozi bora mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanamemba wote wa muungano huu, kwa nafsi yangu na dhamiri yangu mwenyewe na nia njema, kuitumikia bila kuisaliti au bila kuivuruga na kubaki imara kwa kuheshimu katiba ya MPMLC na sheria za uzalendo. Nitatenda kwa haki na uhodari kwa nyadhifa hii kwa faida ya nchi pamoja na wananchi halisi wote wa Kikongomani. Ee Mwenyezi Mungu, uniwezeshe. Uishi muungano wetu, uishi uzalendo wetu, uishi ukombozi wa nchi yetu. Aksanti.
Na Mulera Ngukawa Celestin alikuwa kanali wa jeshi la taifa aliyejijengua miaka kitambo. Amechaguliwa katika muungano huu kuongoza sheria za kijeshi ili wafikie kusaidia nchi bila unyanyasaji na ukiukwaji wa haki za binadamu. Naye kala kiapo.
Naitwa Namulera Ngukana Sebastien. Nimechaguliwa kuwa kiongozi wa justice et cour et tribunal ya CPLC. Ninaahidia ya kwamba nitakuwa kiongozi bora mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanamemba wote wa muungano huu.
Hali ya usalama kati ya nchi hizi mbili jirani za ukanda wa maziwa makuu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, inakuja kuharibu uhusiano bora kati ya wananchi wa ukanda huu. Mjini Uvira, vijana hujikusanya kwenye midahalo yao vijiweni kudadisi namna gani wataisaidia serikali. Hapa ni Kasenga, nimekuta zaidi ya raia 300 wakizungumzia namna gani kuhamasisha kila mkongomani kusimama wima kuleta mchango wake kupambana na Rwanda.
Tunakusanyika hapa katika hali ya kuweza kujadiliana na kuweza kupeana moyo na fikra kwa hali ya nchi jinsi inavyokwenda, vita vinavyosemekana huko kaskazini mwa Kongo inatutia hofu na inatusukuma sisi wananchi, sisi wakongomani halisi, mara nyingi tuwe pamoja katika hali ya kuchambua siasa inatembea namna gani, wafanya siasa wetu nao pia wanatupeleka wapi.
Bwana Semadare ni mratibu wa muungano unaoitwa Les Leaders Unis katika tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga. Anasema,
Na tumeelewa kwamba kuna wakongomani wengine wana njaa ya mkichwa, wamekwenda kujiunga na hao Wanyarwanda ili kuendeleza kuharibu nchi yetu ya Kongo na kuuisha raia na kuporesha mali ya nchi. Kwa sababu ya hiyo ndio maana umeona ile kongamano kubwa ambayo imekuwa inanizunguka kama president wa Wazalendo, mimi kama coordinateur wa Leaders Unis, kusema ya kwamba mimi nimejitoa sadaka kwa sababu ya raia ya nchi ya Kongo. Iwe mchana, iwe usiku, kwa wakati wowote nitasema kweli.
Bibi Kizee huyu alizaliwa mwaka 920. Nimekutana naye pa Eboko, kitongoji cha Mkwechi wa Baluli. Yeye anasema aliona vita vya mkoloni. Upande wake ahomba Kigali na Kinshasa kutafuta suluhisho kwa kuwa vita vina madhara makubwa.
Niko naogopa sana sababu ile wakati ya vita tulikuwa na hatari, avion ilikuwa anapanda kule kukilima kushuka iko anapika ovyo, maavion ine iko napika. Na ile wakati sie mpoli sie waza hii macho inapondekana hivi nitatembea hii mwile vilima. Niko naomba Mungu bilulie kule kwao kwa wazungu, isifike huku kwetu.
Mama huyu ni mkazi wa Kabumbe tarafani Fizi. Ni mlemavu wa mguu wa kushoto. Anasema ulemavu wake ni kutokana na risasi alizopigwa wakati wa vita vya 972. Yeye anasema ana hasira kali na Rwanda. Anaomba apewe hata bunduki naye atapambana.
Na hatupende tena wavamizi wakuya kutuvamia nchi yetu, hatutaki. Aone gisi tushakuwa vilema juu ya nini? Ya masasi tu ya vita. Tena itufikie, tutafanya aje? Hatupate usingizi hivi, tuko naomba Mungu sana atusaidie hii vita viishe. Rais wetu atusaidie, atutumie vifaa, tutatumika, tuko banamuke.
Na wewe unaweza kamata bunduki?
Mzuri sana. Na hii colère niko nayo juu gisi niharibikaka, naweza ikamata. Unganisha hata roho yangu niseme na ule wa Rwanda. Juu ni watu wenye wanatuuzi sana bale. Bale njo biko natuvamia nchi yetu ya Kongo.
Makundi yanayomiliki silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na raia wenye kujitosa sio mara yao ya kwanza kuamua kuisaidia serikali. Tangu vita vya pili vya dunia, Michel Mbavu Ndogo alisaidia serikali na kukomboa nchi zingine jirani kama vile Tanzania. Ila mwishowe wa siku hapakuwa hata kiinua mgongo kwake, aidha kwa jamaa lake toka serikali zote za Kongo. Licha ya Wabelgiji kuweka sura yake kwenye sarafu moja, baadaye ilikuwa familia yake mzaliwa huyo wa tarafa la Fizi kuwindwa. Hadi leo watoto wake mjini Uvira wana maisha duni licha ya ushujaa aliyoonyesha baba yao. Alifuatia Shabani Ndalo Maulana na wengineo, na baadhi ya wengine waliojitolea kusaidia jeshi la taifa wanafungwa katika magereza mbalimbali nchini. Sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hailipi nafasi kundi lolote lenye kumiliki silaha kuchangana na jeshi la taifa. Wadadisi wa mambo wanadhani kuwa vijana hao wanafanya ubatili na kutoa upweke vinywani mwao. Ikumbukwe kwamba tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga zilibaki kidete kuzuia Mnyarwanda mwaka 1996 hadi kuingia kwa Désiré Laurent Kabila Madarakani, wakati huo wakitumia mawe, mishale, mapanga kama silaha. Sasa je, kwa wakati huu wakiwa na bunduki na silaha zingine kubwa kubwa na ndege za majani zenye miujiza na zisizo na rubani, je, ikiwa kweli Rwanda yazamilia kukamata mashariki mwa Kongo, ni athari gani itakayokuja hapo mbeleni? Rais Kagame na Felix Tshisekedi, chunguzeni hilo. Kutoka mlima Mkubwe, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William.
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba letu.